Hapa chagulaga, ingawa pia hii ni mila ya kabila moja, lakini pia kuna mila nyingine kama tulivyosikia ya Wafipa, ya Wapimbwe tumesikia. Mila kwa ujumla inasababisha watoto waolewe katika umri mdogo. Unakuta mtoto ni mdogo ana miaka 8, akirudi nyumbani labda amekuja mnadani, mzazi anamuuliza hivi leo haujapata chagulaga, haujakuchagulaga leo? Kwa hiyo anapata shida, naona kama vile kwake ni mtoto wake ni shida asipochaguliwa. Mpaka wazazi wengine anaamua kwenda kwa mganga, anampeleka mtoto wake kwamba mbona mwanangu hachaguliwi, kuna shida. Anaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji, anaenda kutafuta namna gani ataweza kumsafisha mtoto wake ili aweze kuchaguliwa huko akienda mnadani. Kwa hiyo ni mila ambazo ni mila potofu ambazo zinasababisha watoto waolewe katika umri mdogo.
Pointi nyingine ni vishawishi kwa vijana. Kuna neno moja kwa Kiingereza wanaliita peer group, yaani vile vikundi. Wakiwa ni mabinti watatu au wanne, wakiongozwa na binti ambaye tayari ameharibikiwa, wote wataharibikiwa. Ndio maana kuta kundi la mtu amebeba mimba ya kwanza, wanatembeaga wote, unakuta kundi lile lote wamebeba mimba. Na maana vile vikundi kushawishiana, mimi nimekuwa na boyfriend, siwezi kutembea na mtu ambaye hana boyfriend. Ukiwa rafiki yangu natakiwa nikuchagulie boyfriend. Kwa hiyo unakuta kile kikundi chote, kikundi kile chote kinakuwa na boyfriend. Hapo ndio kipengele cha ushawishi. Nini kifanyike ili kutokomeza swala hili? Elimu itolewe kwa wazazi kuhusu mila potofu. Wazazi wanatakiwa waelimishwe. Hivi ambavyo tumeelimishwa, tunatakiwa tutoke hapa tukaelimishe kwamba hata kama mtoto wako atafikisha umri wa miaka 25 ataolewa tu.
Hali duni ya maisha hii tumeona kwa sababu gani? Unakuta mtu familia iko maskini sana, anaona nikiwa na watoto wa kike nitawaozesha, napata mali, maisha yataenda vizuri. Kumbe unaishia unapata mali na maisha yanazidi kuwa magumu vile vile. Ndio pointi yetu ya kwanza tuliyoiona. Pointi ya pili tuliona tamaa ya mtoto. Kuna watoto wenyewe unakuta yani kwao maisha mazuri tu nini, lakini anatamani tu kuolewa. Yaani akiona tu wenzake wameolewa na yeye anaona kuolewa ni dili. Uongo kweli jamani? Pointi ya tatu tuliona mila na desturi. Kuna kabila ambazo unakuta mila yao na desturi yao watoto kuolewa yani wakiwa wadogo ni kawaida. Uongo kweli? Kwa mfano Wasukuma wenzangu jamani, sisi tunaolewaga hata una miaka 9. Huko mtoto mwingine unakuta mdogo kabisa anaanza kutolewa mali. Si ndio iko hivyo jamani? Mzazi anakula mali mtoto mdogo ana mwaka mmoja, mwanaume anamsubiria. Kwa hiyo unakuta hicho nacho ni chanzo cha kufanya nini? Cha watoto kuolewa wakiwa bado wadogo.
Tamaa ya kupata mali. Na hasa kuna wazazi ambao wanatamani wapate mali mara mbili. Anaona mtoto wake amepata mimba na amepata mimba, labda aliona kwamba yule mtoto wake anatembea na zaidi ya vijana watatu. Na narudia tena hapo kwamba alishasikia au kuona binti yake anatembea na zaidi ya vijana watatu. Ushauri anao upata kwamba watu wote hao lazima uwe na kadi ya kliniki. Kadi ya kliniki ya mtoto, baba huyu ataandika kadi yake, mama huyu kwa baba huyu ataandika kadi yake na jina lake, sehemu nyingine anaandika kadi yake. Sasa mzazi anatoa tekniki kwamba mimi nitajua watakavyokuja, utawapangia, watajua namna watakavyokuja. Kwa hiyo anamweka mtoto wake kuwa kama kitega uchumi.
Yaani anakosa namna ya kuishi pale nyumbani, anakaa wakati mwingine mavazi hamna, ni ya shida, mazingira ya nyumbani ni magumu. Wakati mwingine mzazi mwenyewe anakuwa ni anamtumikisha yule mtoto kwa kazi nzito. Kwa hiyo anaona yule mtoto bora atoke pale nyumbani akatafute maisha mengine ya kwake. Mazingira ya nyumbani ni magumu, kazi ni nyingi. Mzazi mwingine anamuona kwamba mtoto ndo mtumishi wa pale nyumbani, kila kitu ni mtoto wake wa kike, kila kitu cha nyumbani. Akitaka kufanya kitu fulani fanya hivi, fulani fanya hivi. Inafika hatua mtoto anachoka, mazingira nyumbani yanakuwa magumu.
Anaamua tu kutoka akaolewe.